Tuje tuangalie namna gani sasa ya kutrade demand and supply, jinsi ya kuzitrade. Ngoja nifute hii ndo hii niweke normal, nishuke kwenye time frame. Ah, no, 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 no. Ya niweke at least dakika 45. Tuangalie kwa kuzingatia slope. Kwa kuzingatia slope, naona supply hapa sio lazima iwe ilete matokeo nayotaka mimi, lakini natakiwa mimi nifanye wajibu wangu. Mimi kama forex trader natakiwa nifanye ninachotakiwa kukifanya. Afu yanayobaki ni matokeo ya soko, naliachia soko lifanye litakachokifanya. Kwa hiyo mimi hii ni level na bei ingerudi hadi hapa ili eneo nilikuwa na sell na ningeweka stop loss, lakini ningepoteza kidogo kutokana kwamba bei haijafanya kama ambavyo mimi nataka ifanye, lakini hii ni support level. Bei kutokushuka chini haiondoe uhalali wa level yetu ama zone yetu ya support, ya supply. Umeona supply level hii. Kwa hiyo hata kama bei haija react, haijarudi tena chini, bado hii itabaki kuwa supply tena yenye nguvu, kwa sababu slope yake ni kali. Slope kubwa. Yani unaona kama hivi, ukikuta slope ya namna hii, basi moja kwa moja wewe pigia mstari, kwa sababu hiyo hao ni mabenki ndo wana nguvu hiyo, tena wamejaa kwa wingi hapo, wanafanya wanachotakiwa kufanya, ndio maana wanatengeneza slope kali kama hiyo. Lakini bado kuna supply level hapa zipo nyingi nyingi tu. Kuna hii hapa, hii hapa kuja hadi huku, yote ni supply na hii ni supply. Kwa hiyo mwanzo ilipoanza, ilipokuja mara pili ikareact, ilipokuja mara tatu tena imereact, imekuja tena hapa imereact, ndio imeshuka slope. Yani usisahau kitu hicho. Na vile vile kwenye kupanda na kwenye hizi ni demand. Oh, niangalie demand sasa. Hii hapa demand, lakini bei haijafanya, of course imekuja kureact hapo. Imereact hapo, tengeneza pips kadhaa. Hii hapa ni supply, iko wapi? Hii hapa, hii ni supply. Kwa hapa ilipoanzia na imekuja imefika tena hapo hapo kwenye zoni, imeshuka, imereact. Hii hapa ni demand zone hii hapo. Kwa hiyo ndo hivyo namna jinsi unavyo identify hayo maeneo muhimu kabisa. Kubwa unakuwa kwenye time frame yako ambayo unatakiwa kuifanyia kazi. Kuanzia masaa 4